Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Yabao, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28 msimu huu. Unafahamu kwamba Yanga yupo juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na alama zake 48, akiwa amecheza michezo takriban akiwa anamzidi mchezo mmoja. Hapa nazungumzia Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo, ambaye pia analitaka kombe hili la ligi kuu Tanzania bara. Wamepishana jumla ya alama 11, lakini Yanga anakuambia kwamba jambo la msimu huu kubwa kabisa ni kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kuangalia mambo mengine ambayo yanayofuata. Na ni kweli Yanga ukiangalia nguvu zake nyingi amewekeza kwenye ligi kuu Tanzania bara, na ndio maana sasa hivi kila mchezo amekuwa akiweza kuhakikisha anaondoka na pointi kwa kila mchezo ambao anacheza. Sasa unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea, unafahamu kuhusiana na msemaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye alitoka Simba akaja Yanga. Hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara. Unafahamu Manara alipoweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi aliweza kuzungumza vitu vingi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo alivyovizungumza ni uonevu ambao alikuwa akiweza kufanyiwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba kuhusiana na CEO Barbara pamoja na Mo Dewji. Alizungumza vitu vingi na imani kila ambacho nakisema utakuwa na ushakisikia. Sasa Yanga wakaamua kuweza kumchukua Bwana Haji Sunday Manara kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga. Sasa unaambiwa leo hii Bwana Haji Sunday Manara amefanya kile ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza, Manara ni shabiki wa Yanga ama ni shabiki wa Simba? Hichi kitu watu walikuwa bado hawajaweza kupata majibu, lakini kwa uchache leo hii ameweza kutoa majibu, yeye ni Yanga ama ni Simba. Sasa Bwana Haji Sunday Manara leo hii ameweza kuposti picha hiyo akiwa na miongoni mwa kiongozi wa Simba. Hapa nazungumzia Bwana Pablo Franco, kocha mkuu wa klabu ya Simba, na kuweza kuambatanisha na ujumbe huu ambao nakusomea sasa hivi. Anasema kwamba maeneo ya Sea Cliff mchana huu nilipokutana na kocha wa Simba Pablo akiwa na mkewe na watoto wao mdogo, akaniita kunisalimia na tukaongea machache, huku akitutakia heri kwenye mchezo wetu ujao dhidi ya Azam, na mimi nikijibaraguza kumtakia heri kesho. Sikuwahi kukutana naye before, kumbe zile swaga zake za uwanjani ni tempa tu ya mechi. Very humble guy and gentleman. Nilipenda tulipoagana aliponiambia msalimie Profesa Nabi. Unaona bana. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wana maswali kuhusu hiki ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara kukutana na kiongozi wa Simba. Watu wakadai kwamba amerudi nyumbani kule Wekundu wa Msimbazi, lakini kutokana na ujumbe wake huu inadhihirisha kwamba Bwana Haji Sunday Manara kidogo kama mimi nataka kuamini bado yuko Yanga. Lakini je, wewe ambaye nimekusogezea taarifa hii unaamini Bwana Haji Sunday Manara yuko Simba ama yuko Yanga? Ila weka maoni yako. Lakini watu wengi wakawa wanajiuliza pia kuhusiana na Haji Manara, je, baada ya kuweza kuona picha hii Yanga wataweza kumfukuza, viongozi wa Yanga watamkasirikia ama itakuwaje? Sasa Yanga Hawajatoa statement halisi. Je, kweli wamefurahishwa na kitendo hichi ama wamechukizwa na kitendo hichi? Endelea kukaa na mimi, endelea kukaa na Winner Media hapa, utaweza kujipatia taarifa kemkem kuhusiana na tukio hili na matukio mengine. Usiache kusubscribe, pia huwa unapendelea kuweza kutufuatilia Winner Media kwa sababu utakuwa unapata vitu vingi zaidi.